Ya kwanza ambapo moja kwa moja tunaambiwa wakazi wa baadhi ya maeneo katika mkoa wa Rukwa wamekumbwa na taharuki kufuatia tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 5.7 katika kipimo cha Richter, tetemeko ambalo hilo linadaiwa kuanzia nchini Zambia na kufuata ukanda wa ziwa Tanganyika.
Wakizungumza na Channel 10 mjini Sumbawanga, baadhi ya wakazi hao wamesema kuwa tetemeko hilo lilianza majira ya saa 9:30 alfajiri, liliwashtua wengi na wengine kutoka nje ya nyumba zao, huku wengine wakilala uvunguni mwa vitanda.
Nilikuwa nimelala, kuna hali fulani nitokea, ni kama tetemeko, yani kama vile kuna bomu fulani limepigwa sehemu, lakini nilihisi vile kutokana na hali ile ya usingizi. Baada ya kushtuka, nikaja kugundua kwamba ilikuwa ni tetemeko, na kutoka nje nikakuta watu wote wapo katika hamasa nyingine kabisa. Kutokana na ile hali nilishindwa kuelewa ni nini, lakini niliona sio njema kuendelea kukaa usiku. Nilihisi huenda inaweza ikatokea hata baadaye ikawa zaidi ya Bukoba, na ndio maana hata katika ulalaji wangu kusema kweli sio siri, jana nimelala yani kinyatunyatu sana yani.
Usiku wa leo kulikuwa na tetemeko lilo, yaani tetemeko hilo lilichukua takribani kama dakika moja hivi mbili. Watu wengi liliwashtua. Naona kama vile yani naweza nikafia ndani, ikabidi nitoke nje. Nichukue familia yangu tukatoka nayo nje ili nisiweze kudhurika.
Nilijihisi hofu kidogo kwamba maana tulishasikia hapa karibuni nini. Kwa hiyo ilibidi tu niamke nikae na nikamwamsha na mtoto, lakini kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi sana, basi hali ilipoisha nikawa nimetulia.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Daktari Alfani Haule amethibitisha kutokea kwa tetemeko hilo na kuwashauri wananchi kuwa watulivu, kwani mpaka sasa hakuna aliyejeruhiwa wala kupoteza maisha.
Ni kweli jana usiku kwa kuamkia leo kuna tukio la tetemeko lilitokea kwenye wilaya yetu ya Sumbawanga majira ya saa 9:30 hivi usiku, na lilichukua kama dakika 2 hivi. Mpaka sasa hivi bado sijapata taarifa ya yoyote ya maafa yaliyotokea kutokana na tetemeko hilo. Tahadhari ambayo tunatakiwa kuichukua kwa sasa ni kuyajenga majengo yetu yawe imara.
Kutoka Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.